Mtafuta Zizu wa Ivory Coast. Zizu. Oh wow, Pacome bado. Pacome Zizu. Zouzoua! Mama we!
Sizia.
Tuanze na mechi ya Young Africans. Mechi ya Azam mlijadili sana.
Yes, Max Day hii tulishaijadili. Yeah, tulijadili sana na kwenye mchezo wa Young Africans Sizia, mimi nadhani nifanye declaration of interest mpaka sasa hivi ni kwamba tunavyozungumza katika nchi ya Tanzania, tunavyozungumza vilabu ambavyo vinapatikana Tanzania, klabu ya Young Africans ndiyo klabu bora kuliko klabu nyingine yoyote kwa namna ambavyo wanacheza as a team.
Yes. Kwa nini?
Yes, as a team unaiangalia Yanga ambayo ina stands with a rhythm kuanzia kwenye backline kuja kwenye safu ya kiungo kuja kwenye safu ya ushambuliaji. Young Africans imekuwa ni timu ambayo haitaki nani afunge kwa wakati gani, yoyote anaweza kufunga kwa wakati wowote ule. Young Africans sio timu ambayo msimu uliopita na misimu miwili nyuma ulikuwa unategemea Young Africans magoli yapatikane kwa namba 9 wao pekee, lakini sasa hivi Young Africans anafunga kiungo, anafunga winga, anafunga mshambuliaji wa kati, anaweza akafunga beki Dickson Job, anaweza akafunga yoyote. Kwa hiyo ili mradi uone timu yako ni bora kiasi gani, ni lazima uweze kutengeneza nafasi ambazo anaweza kufunga mchezaji yoyote.
Lakini
Hichi kitu Sizia kilikuwa tunakiona,
hii lakini unaizungumzia takwimu kwenye mechi dhidi ya Asas kutoka Djibouti.
sizungumzii kuhusiana na Asasi, nazungumzia Young Africans overall tangu walivyoanza kucheza pazia la msimu huu lilipofunguliwa.
Kwa sababu wamecheza na Kaizer Chiefs, tumeshuhudia Young Africans wakimaliza na bao 1-0.
Ilikuwa ni mechi yao ya kwanza. Ilikuwa ni mechi yao ya kwanza. Lazima utengeneze rhythm Sizia kwenye mfululizo wa mechi. Young Africans walivyoanza kushinda dhidi ya Azam, bad luck walikwenda kupoteza mchezo kwenye mikwaju ya penalty dhidi ya Simba Sports Club. Wamekwenda kushinda dhidi ya KMC, wamefunga Asas. Yani katika mechi tatu, imagine Young Africans wameshinda mabao 12. Ni timu ambayo Sizia sasa hivi imetengenezwa, iko kwenye pingili ambazo zimefungana.
Kwa sababu kwenye rekodi kwenye mechi kama hizi za awali kwenye michuano ya kimataifa, nadhani ukilinganisha rekodi ya msimu huu na ya msimu uliopita, ya msimu uliopita ilitengeneza mabao mengi zaidi kwenye hatua ya awali kuliko hii, si ndivyo?
Mimi Sizia naizungumza.
Na hapo unazungumzia takwimu ambazo umezitoa ni za mechi hizi ambazo Young Africans wamecheza hapa, ambapo ni mwanzoni mwa msimu.
Sizia
Ni ngumu kutengeneza kwamba kwa sasa wakati tunaizungumzia Asas ambao ni kama wanaanza kujitafuta tafuta.
sasa hapa Sizia unakataa mtazamo wangu mimi.
Mimi najaribu kutoa na mimi kwamba hicho unachokisema, je, umetizama upande wa pili kwamba washindani wanaocheza nao ni kina nani?
Sasa nisikilize. Nisikilize.
Maanake unaweza kuwa unajimaliza bila kutengeneza kwa wengine vipi na wenyewe.
Sizia. Nimezungumzia mechi ambayo Young Africans walicheza dhidi ya Azam FC. Nimezungumzia mechi ambayo Young Africans walicheza dhidi ya Simba. Nimezungumzia mechi ambayo Young Africans wamecheza na KMC na mechi zote mbili ambazo wamecheza na Asas Djibouti. Mechi tano hizi unaangalia ni Yanga ambayo ilikuwa inatoka chini kwenye graph. Mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi dhidi ya Azam, wamekuja mechi dhidi ya Simba. Mechi ya Simba naizungumzia zaidi defensively Yanga. Tunakuja mechi dhidi ya KMC, namna ambavyo walitengeneza nafasi, namna ambavyo wameutilize nafasi zao. Mechi dhidi ya Asas zote mbili, namna ambavyo wametengeneza nafasi, namna ambavyo wameutilize nafasi zao. It's easy to say Young Africans kwa sasa hivi Tanzania ndiyo timu ambayo iko pale juu kileleni. Kuna timu ambazo zinaweza kwa sababu ndio kwanza tuko katika msimu ndio umeanza, msimu wa mashindano ya kimataifa, msimu wa mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kuna nafasi ya timu nyingine kuja kuni prove wrong, lakini mpaka sasa hivi binafsi naamini Yanga ndiyo timu bora kwa sasa Tanzania.
Ndio kwenye hiyo hoja hapo inakuja na namna ya washindani ambao unacheza nao.
Okay, tuzungumze labda kwa timu ambazo ni wapinzani wa Yanga kwa hapa Tanzania. Maana ninavyozungumzia Tanzania nahitaji Yanga, nahitaji Simba, nahitaji Azam, nahitaji KMC, nahitaji JKT, nahitaji Mashujaa, Tanzania Prisons. Nitajie katika hizo timu zote ambazo wanakuja kwenye renki ya Yanga ambayo inaonekana imecheza na hizi timu dhaifu.
Mfano kwenye mechi ambayo amecheza na Asas, tusidhani kwamba inawezekana kwenye mechi labda ambayo anacheza na El Merreikh ya michuano ya kimataifa, mchezaji anaweza akaanguka, akanyanyuka, bado akaukuta mpira uko pale pale, akanyanyuka tena, akatafuta nafasi bado akawa nao vile vile. Sidhani kama ni mchezo ambao uko wazi kwa namna hiyo.
Sizia. Nazungumzia flow ya timu kaka. Yaani nazungumzia flow ya timu. Ucheze na timu yoyote ukishakuwa na pattern, ambayo inaeleweka.
Huyu concern yake ni flow ya timu.
Mimi nikitoka kwa hapa naenda hapa, nikitoka hapa naenda pale, unapata magoli kirahisi hata ucheze na timu gani Sizia.
Kwa sababu kuna hoja tulishazijenga hapa wakati tunawazungumzia KMC walipocheza na kikosi cha Namungo.
Timu ilikuwa imecheza kwenye kiwango kikubwa sana.
Exactly. Na wamekutana na timu ambayo iko kwenye daraja kubwa zaidi yao ambao ni Young Africans, wamekula chuma tano.
Ndio kile ambacho tunakisema juu ya hawa ambao unacheza nao kwamba wewe umejitosheleza na wao, yani nguvu ni sawa.
Sasa sisi kwenye mechi yoyote lazima upate timu ambazo zinatofautiana madaraja. Ni nadra sana ama aghalabu kukutana na timu ambazo zote ziko sawa kwenye madaraja, na ndio maana katika kila mechi huwa kuna underdog na favorite. Kwa mechi ambayo Yanga amecheza dhidi ya Asas, it's obvious Yanga ni ahead of Asas, lakini inawezekana wewe ukawa juu ya timu fulani lakini bado isikupe guarantee ya kucheza vizuri. Tumeona katika michuano mbalimbali hapa, Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba alikuwa juu lakini mwisho wa siku Simba alipoteza ule mchezo. Lakini angalia juzi tu hapa Manchester United, dominance ilikuwa kwa Nottingham Forest ambao ukiangalia kwenye uzani United yuko juu ya Nottingham Forest. Kwa hiyo inawezekana ukawa favorite kwenye mchezo husika, ukacheza na timu kibonde lakini usicheze vizuri. Si unanielewa? Leo hii hata fasi hawa Bahir Dar Kenema na ukiwalinganisha na Azam, Azam wanaonekana wako katika daraja la juu, lakini angalia namna ambavyo Azam walicheza, haikuwa na manufaa kwao, mwisho wa siku wamefungwa.
Lakini Bakari ndo alicheza vizuri kuliko Azam.
Exactly, na ndio maana nikakwambia kwamba kucheza
Sasa na kwenye madaraja hapo manake Bakari anaonekana ni bora kuliko Azam, si ndivyo?
Hapana, hapana. Unapozungumzia madaraja na kucheza vizuri sisi ni tofauti. Unaweza ukawa na daraja la juu lakini usicheze vizuri. Na ndio maana nimekutolea mfano wa Manchester United hapa. Na ndio maana pia nimekutolea mfano wa Azam. Azam ana daraja kubwa kuliko Bahir Dar Kenema, lakini Bahir Dar alicheza vizuri kuliko alivyocheza Azam. Yanga kuwa daraja kubwa haikumpa garanti kwamba lazima nitacheza vizuri, lakini baada ya dakika 90 unaiona namna ambavyo Yanga ilicheza, na ndio maana mimi nasema inatosha kusema Yanga ndiyo timu bora kwa sasa Tanzania, kwa sababu ukiichukua timu nyingine yote uiweke katika uzani ambao Yanga wapo sasa hivi, huoni wakifit. Kuna baadhi ya timu zina wachezaji mmoja mmoja wazuri, lakini huioni ile cream as a team. Ila kwa Young Africans unaweza ukataja mchezaji fulani mbona wa kawaida, lakini muingize sasa aende kucheza as a team. Bro, wana timu nzuri sana wananchi. Kongole.